Because this is more than just a place. This is where we are built up. Hapa ndipo muscles zetu za kiroho zinawekagwa nguvu. In Jesus name. Hapa ndipo watu wanaendeleaga kuandaliwa. Nionyeshe mtu ambaye ameendelea kuinuliwa. Nitakuonyesha mtu ambaye aliendelea kukaa mahali ambapo kulikuwa kunahudumiwa neno la Bwana. Nionyeshe mtu ambaye anakimbia na mbio za kasi kiroho. Nitakuonyesha mtu ambaye aliendelea kupatikana kwa mikutano. Bwana Yesu asifiwe. So you are just in the right place. And I just want to believe ya kwamba wakati Mungu anafanya kule ambako alitumana kule, sisi pia siku moja watu walienda vitani kina David. We know that story about Ziklag. Na wakati ambapo Ziklag ilikuwa imechomwa na watoto wao wakaondoka ama wakabebwa na wake zao, maandiko yanasema ya kwamba na wakawa wamelia sana hadi Daudi alipolilia Mungu na Mungu akamwambia fuatilia. They were 600 men. Lakini kuna mahali walifika, I believe ni 200. Maandiko yanasema ya kwamba wakafika mahali wakachoka, wakasikia azifu hawawezi endelea mbele kupursue. But there were these 400 ambao waliendelea. Na maandiko yanasema baada ya wao kuenda na wakarejesha wake zao na watoto na plunders, maandiko yanasema ya kwamba wengine wao katikati yao wakaanza kusema wale ambao walibaki hawastahili kupewa kitu. But David said no. Bwana asifiwe. Akasema hata hao watagawiwa kulingana na kila mtu kile ambacho wengine walipata. So wewe ambao umebakia hapa, usione kana kwamba hukuingia huko. Sio tumeingia dakika chache hapa tukaingia vita. Labda hata wataona ushindi fulani ikianza kudhihirika hapo dakika chache, na hawajui kuna watu wameingia kwa ulimwengu wa kiroho saa hii wakatangaza mambo na mambo ikaanza kufanyika. So wewe pamoja na wao, Mungu anahesabu ya kwamba PCCI wako vitani na hizi plunders zikitoka hata wewe inakufikia. Sijui hapo umenielewa. Yaani kile chochote ambacho, do you know, wakati watakuja hapa, maana watakuja hapa na testimonies. Watu wataanza kuuliza huko, na hii maji kwani ilikuwa wapi? Kwani hii ilikuwa imefichwa wapi? Because they carry such a taste. Bado hujanielewa. Hawa wana nyinyi mmemneemishwa. Mtaingia, wameingia huko na a kind of a taste. Enye watu watauliza, we have never tasted this. Who are these people ambao wamejitokeza? Maana tuko majira ambao God is doing a new thing. Hata wale ambao walikuwa wanajihisi ya kwamba wako solo, something is cooking. Kuna stirring of the waters again. Yani watu hakuna mkorogo imeanza, and people are no longer the same again. That's why the Bible says hata yule mdogo atafanyika mighty. Hakutakuwa na kipindi cha kujidunisha. Saul alipokuwa amepakwa na akaambiwa na Samueli, akaachiliwa. Akaambiwa ukitoka hapa hizi ndizo ishara utakutana nazo. Watu watakwambia punda za baba yako zimepatikana, wengine utapatana nao watakupatia mikate, na akaambiwa pia wengine utakutana nao wakitoka mahala pa juu, na hao ndio watakupatia mpachiko na uambukizo wa roho. Then from there do what you can do, God is with you. Lakini alipokuwa akiambiwa mambo yale na Samueli, maandiko yanasema ya kwamba hata alipopewa maneno ya kinabii ya kwamba si ni wewe Israeli mioyo yao iko kwako, si ni wewe unangojewa, si tumaini la wana wa Israeli liko kwako. And he was like, I'm a Benjamin. Na unajua sisi wa Benjamini sisi ni wadogo, hata kwa familia yetu we are the least. When God checks for you, akisha kuwatafuta wewe akupate, akisha kutangazia kinabii, haijalishagi the background, haijalishagi what has ever happened to you or your family, you are the key person at the right time. So Saul anasema ya kwamba kwetu sisi ni wadogo, na Samuel nadhani alikuwa anajiuliza, you are not still understanding, because hakunaga cha udogo wakati neema imeachiliwa juu yako. Hakunaga cha familia yetu, hata choo hakuna, hata huko unajua tu ni mashida, hakunaga hiyo. It is about God and you. Bwana Yesu asifiwe. That's why nakataaga kujidunisha. That's why nakataaga kujifanya mtu mdogo, maana.
Mimi sio mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Saul anaambiwa mambo haya yatakapokuwa yamefunuka, yamefunuliwa kwako, ishara hizi zikishafunuliwa kwako, wacha kungojea jambo lingine. It is enough. God is with you. Ukitangaza itatimika, ukihubiri wataokoka huko, ukiombea wagonjwa watapona. Au utaanza kusema mimi unajua ni mdogo, sasa unajua magonjwa sasa. Hapana, neema ikishakuja juu yako imekuja. That's why alikuwa anaambiwa baada ya hiyo neema huko unapatiwa mikate utapatiwa. Hey, napenda hiyo. Unadhani kupatiwa inakuwa rahisi? Ati mtu anakaa tu hivi anasikia kufungulie mfuko wake akupee 1000. Kuja my brother nikubariki. Na siku hata nimepanga ujue hii mambo ya injili nayo inatupelekaga. Now, nataka uelewe kitu. Saul anaambiwa amekuwa jamaa wa kutafuta punda. Bwana asifiwe. Labda hata kana kwamba kwao wanahesabiwa labda walikuwa na hizo punda na vitu zote, lakini hakuwa ameanza kuexperience this kind of a grace. Unajua unaweza kuwa tajiri na bado wewe ni kwenyu nyinyi ni matajiri, lakini wewe ni kuna mambo imekuzuia tu. Ni watu wanaona kwenyu nyinyi ni matajiri, lakini ile kuna neema imekosa kwako. Bwana asifiwe. So Saul anaambiwa ya kwamba ukitoka hapa watakwambia ripoti ya kwanza ya kwamba punda zenye ulikuwa unatafuta za baba yako zimepatikana. Jambo lingine utaanza kupatiwa mikate. Kwani hako anapatiwa? Bwana asifiwe. Neema ikamuingiza kwa neema ingine ya kwamba sasa anaweza anza kupokea. Sasa anaweza anza hata yeye kutoa testimony. Aseme when I was waiting upon the Lord, Mungu alinitokea na akanifanyia hivi na hivi vile ambavyo sikuwa hata nimetarajia. Bwana asifiwe. So Saul akapewa mikate. Haya, akasema na hii mambo ni kama inawaka. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili akaenda, maana ameshaambiwa punda akapewa mikate, kuendaenda hivi akakuta na wale watu nilikuwa naambiwa watakuwa akitoka mahali pa juu. Hao walikuwa ni manabii. Hao walikuwa wamejaa roho. Hawa ni watu wenye unaanza kuambukizana nao wakati ambapo something is happening like in this season. Ndio unaanza kukuta umeanza kufikia watu ulikuwa unawaoneaga mbali. Ndio unaanza kufikia level ulikuwa unazioneaga mbali. Level ulikuwa unafikiriaga ni za wale wengine. Yaani maandiko yanasema akakutana na wao, akasema na si hao ndio wenye nilikuwa naambiwa nitakutana nao kutoka mahali pa juu. Watu walikuwa wanateremuka wakitabiri, hawakuwa na mushene, hawakuwa na story ovyo ovyo, they were full of the spirit. Walikuwa wakitoka mahali pa juu wanatangaza maneno, wanaachilia mambo ya kinabii. And then when he was among them, Roho wa Bwana akakuja juu yake kama vile alikuwa ameambiwa. Bwana asifiwe. Na ndio nasema kuna jambo linatendeka katika kipindi hiki. Kuna uambukizo unatendeka katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko inasema hivi, alafu nimalizie ama nianze. Matthew chapter 21 verse 10. Mathayo 21 mstari wa 10. Maandiko inasema hivi. And when he had come into Jerusalem, all the city was moved, saying, "Who is this?" Verse 11 inasema, and the multitude said, "This is Jesus the prophet of Nazareth of Galilee." And when he was come into Jerusalem, all the city was moved, saying, "Who is this?" Mimi napenda hiyo. Maana saa zingine tunakaaga mpaka unakaa ni kana kwamba ulisahaulika. Yaani unakaaga mpaka unakaa ni kana kwamba mambo na kuathiri iliendaga mbali na wewe. But I thank God because we are in that season again. Ya kwamba majira imefika tena. Watu wataulizana, who is this woman?
ambaye Mungu aliinua ni watu wenye, that's why maandiko yanasema, nirudi hapo nyuma kidogo. Immediately Saul alipopatana na manabii, Roho wa Bwana akakuja juu yake akatabiri pamoja na wao. And they were like, what? Kwani hata Sauli alifanyikaga nabii? Maana walijua tu ni manabii wanafanyaga nini? Wanatabiriki. Nimekuja kukutabiria wewe siku ya leo. Kile ambacho umekuwa ukifikiria ni cha wale wengine. Kile ambacho umekuwa ukifikiria ni cha a group of people that you can number them. Hata ikiongelewa unasemaga ya kwamba hey, hiyo ni ya kina Kazioka hiyo. Let me tell you, it is about you. Hey, nasema ni wewe sasa this time round. Walishangaa Sauli kwanza, unajua kwanza alikuwa ni fresh. Fresha, wale tunaoitaka fresha. Unajua mafresha wanaitwa fresha kwa nini? Kwa sababu amekuja bado hajatundikwa mambo. Either ni college ama ameingia form 1, anakutaka wajuaji. Sasa kuna wengine tumetembea tu hiyo level ambao Mungu amekuingiza. But kuna fresha anaingia. Huyo fresha Mungu anasema hii naye nataka kuweka kitu. Sasa Sauli alitabiri kwa sababu alikuwa ni fresha. Unajua wale hata wangetabiri juu wamezoea kusema thus says the Lord na waseme wacha ishie hapo juu hata ingine nitasema kesho. Hey, lakini Saul alikuwa anasikia na hiki kitu inakuwa mzuri. Thus says the Lord, and Israel anatangaza, anasema Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa kitu kilikuwa kimeanza kufanyika ndani yake. Let me tell you, this is the gospel. Yesu akaingia Yerusalemu wakati ambapo mambo ilikuwa imefanyika, mambo ilikuwa imeenda mrama. But the moment aliingia huko, he was a help just on time. Yani aliingia watu wote waka, because it was the season. Unajua uzuri ya season, hata adui yako anaga choice. Bwana asifiwe. Hata adui yako anaga choice. Narudia tena, hata adui yako season ikifika imefika. Anakuoneaga huku mbele. Bwana asifiwe. Mpaka anashangaa ulipita huku aje. Niliona kaklipu kengine juzi, rais anaita mtu. Rais anaita a lady. A lady amefurahi maana amefurahia rais. Sio rais wa huko, alikuwa sio wa nchi gani. Then rais alipogeuka hivi akamuona. So ile kufurahi akaita huyo dada. Dada amefurahi anataka kutoka hivi. Mabodyguard wako, don't try this at home. Kaa hapo, alifanyiwa hivi. Sasa ile furaha rais alipoona hivyo, yeye akajitoa penye alikuwako, akakuja penye yule glory! Akajilete kwake, akamsalimia, wakapigwa selfie na rais. Bwana asifiwe. Wakikataa niende, Mungu atakuja penye niko. Hey! Nasema atakuja penye niko. Wale waliokuwa wamekataza Bartimayo walikuwa wamemkanyagia maisha. Imagine unakanyagia a blind man. Kwani watu hawanaga huruma? That's why the devil remains the devil. Anaga huruma. Na anasaidiwako na watu hapo saa zingine. Wakaambia Bartimayo, nyamazisha hii mdomo my friend, utakaakaa na hii blindness. Then the man shouted until translation nyingine inasemaga ya kwamba wakakuja Yesu aliposimama na akasema akuje. Hey, wakaona hawana choice. Wakaenda sasa kama wamenyenyekea, wakamwambia cheer up. Imagine watu walikuwa wamekunyamazisha ndio wanakuambia cheer up. Shindwe. Ati cheer up. You are walimwambia aje? Today is your day of good luck. Wakamtabiria, hawana choice. Wale walikuwa wanamnyamazisha wakamtabiria. Wakamwambia today, sema today. Hata mimi nimekuja kukuambia today you are no longer the same again. Haijalishi ni mambo gani, mambo inaweza kunyamazisha mingi. Hata kuna mafeelings zingine zinaongeleana huku ndani. Mpaka unaangalia kama kuna mtu amekuongelesha na ni hizo zinaongea. Zinakwambia na ukumbuke you are not well. Bwana asifiwe. Today is your good day. Jamaa hata hakuwasikiza, he was like, I know because Jesus has already stood for me. Akavua kile kivazi alikuwa nacho akaenda. Nimekuja kusema Yesu alipoingia wakauliza, what is all about this? Who is this man? Who is this man? Nimekuja kutangaza kuna majira ya watu kuchomoka tena. Nasema kuna majira imefika ya watu kuchomoka tena. Hata mtoto akilelewa akae kwa nyumba na agro, tunaanza kuwa na shida sasa hapa.
Na kama ni lady ama ni kijana akikaa bila kuoa ama kuolewa, sasa tunaanza, he, Bwana saidia hapa sasa. Lakini ukiona wakati mambo inafanyika, ukiona sasa baba anaweza safiri na anaweza acha watu, labda kitambo hiyo labda angewezaga mambo zingine, but sasa anajua ya kwamba hapa bado mambo lunch hour zitaendelea, kesha zitaendelea, watu hawatakosa kukuja kwa sababu ati baba na mama wameondoka. Hao ni watu sasa wamejiposition. Hao ndio watu wenye nimekuja kuongelesha leo. Amen. Nimeita ujumbe wangu, niko na dakika sijui ni chache sasa. Nimeita ujumbe wangu ya kwamba show up and prove the enemy wrong, or show up to prove the enemy wrong. Show up. Ambia mwenzako show up. Mambo zingine inabidi to show up. Niekewe 1 Samuel chapter 17 and 42. 1 Samuel chapter 17 and 42. How God prepares people such that in that day, like today or in the days that we are in, Mungu anaanza kuandaa watu ambaye watachomoka. Mungu anaanza kuandaa watu ambaye wamebeba suluhisho because of your generation. I always tell myself that I'm showing up. I'm showing up. Siku moja Mungu alitokea Elijah akamwambia, my friend, the time to show up is now. Maana kuna wakati ambapo alitangaza akiwa na huko, akasema na hakutanyesha hiyo miaka 3.5 until by my word. Kwenye jamaa alikuwa akitangaza hiyo mambo, labda ni ripoti ilirudi kufikia mfalme hiyo mambo. Kulipokauka kauka kukaanza kukauka, labda ripoti zikafikia mfalme. Na unajua Elijah alikuwa amesemaga hii mambo, akasema siku gani? Kwa hivyo hicho tunaona ni Elijah alisemaga. Ai, wakakaa mwaka, akaambiwa alikuwa amesema miaka 3.5. Then after a time Mungu anatokea Elijah, anamwambia a time has arrived. Now show up. Jitokeze, ujionyeshe kwa Ahab. Bwana asifiwe. Alitangaza, lakini sasa wakati umefika, hata Ahab mwenyewe ataanza kujua this man vizuri. Bwana asifiwe. So Elijah akawa akishindwa vile atajitokeza, lakini Bwana alikuwa amemwambia jitokeze ukajionyeshe. Sasa alipopatana na Obadia akamwambia kwamba enda uambie mkubwa huyo wako niko area. Obadia akamwambia hii mambo yako unajua wewe unachukuliwa mpaka na roho. Unaweza kuacha hapa nipeleke ripoti nikirudi ya uyuko. Ai, si ni vizuri kujulikana na vitu zingine kama hizo. Bwana asifiwe. Akamwambia hiyo mambo inaonekana ni ngumu. Then Elijah akasema kwani hata mimi nilikuwa na neno. And then he was to show himself. Ajionyeshe. Nimekuja kusema ya kwamba what is happening? Utaanza kusikia kujionyesha. Kile kitaanza kufanya kazi ndani yako. Utaanza kusikia ya kwamba kwani iko nini? You will begin to catch up with the knowledge and the truth. Na utaanza kuichukua na kusema hii ni yangu. Kusema ya kwamba siwezi endelea kukaa, nitainuka. Saa zingine hatujipatangi. Unajua saa zingine pastor ni vizuri kusema, si ndio? Saa zingine unajua watu wakiona watumishi wa Mungu wanaona ni kama tu mtu alichukulia hivi akafanya kwa tunafanya kaugali hivi alafu kanakuwa kako ready kwa mkono. Bwana asifiwe. Lakini sometimes you keep on speaking to yourself. You keep on looking forward. Unaendelea kuangalia watu ambaye tunasemaga ya kwamba ukiwaangalia unasema huyo ndio mimi naangaliaga. Unasema hata mimi, ukijenga unasema hata mimi, hata mimi, until you keep on moving. That's why tunakuja kusema leo ya kwamba Mungu kuna kazi anafanya, na ukianza kusikia hiyo mkorogo ndani yako, no, it's time ya kwamba kuna hatua kana kuaga mbele ya mtu. Every time kuna kuaga na hatua iko mbele ya mtu. Wale wanaombaga hata hao walianzia mahali, wale wanahubiri walianzia mahali, wale walianza biashara walianzia mahali. So hata wewe kuna mahali unaenda. In Jesus name. Show up.
and prove your enemy wrong. 1 Samuel chapter 17 verse 42. Inasema, and when the Philistines looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. Verse 43. So the Philistines said to David, am I a dog that you come to me with sticks? And the Philistine cast David by his gods. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako katika mafunuo na shuhuda za wakati na usemi unaofaa kupitia Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Show up and prove your enemy wrong. The name Goliath, number one, it means a terminator. Yaani kazi yake ni kumalizia. Pia mwenzako kumalizia. Yaani yeye hakuwagi na target ingine. Yeye alikuwaga ni wa kufyeka kichwa na kumaliza hiyo kazi. Sasa unaona kuna sect ilikuwa imetokeaga, sijui ama ilifikaga huku ama mlikuwa mnaisikilia kwa news kitambo hiyo. Ilikuwa wanakuandikia tu message, tunataka kichwa yako. Nadhani walikuwa Magoliath, mandugu za Magoliath. Walikuwa wanakuandikia ka message, tunataka kichwa yako. Bwana asifiwe. Goliath means terminator, mtu ambaye alikuwa kazi yake ni kumalizia. Now, wengi wetu tunajua hadithi hii kuhusu Daudi na jinsi alivyotumwa na baba yake siku moja awapelekee chakula ndugu zake wakiwa vitani. Na hata hakuwa na shughuli juu, hata hakuwa na hiyo mambo ya kwao, walikuwa vijana wao ni majeshi. Unajua kuna wengine tunakuwa tumebakishiwa tu story ya kuongea kuhusu ndugu zetu. Are you aware? Mpaka unajikutaga wewe ulijisahau. Unaambiaga watu ndugu yangu najua ni mjeshi. Alafu unaona huyo brother yangu mwingine second born ni polisi. Unaona sasa huyo third born anakuwa ni banker. Hii wao rauga atia. Kwanza kuja kwa Kikuyu anakuambia wao rauga atia wewe. Lakini saa hizo mambo labda yeye imemwendea mrama. Are we together? Lakini unakuta yeye hapo maandiko yanasema ya kwamba huyu Mfilisti, maana Daudi alikuwa amefika akiwa ako tayari, kuna kitu kimeanza kufanya kazi ndani yake, kuna mkorogo, kuna kitu mimi naamini alifika kwa hiyo ground Akaanza kusikia sio kama vile nakuja kuona mandugu zangu. Wait until this man spoke out. And then the more alipokuwa akiongea na kulikufuru jeshi la Bwana, hapo ndipo akaanza kushindwa, kwani what is all about this? And then maandiko yanasema alipokuwa amejitokeza, Goliath akamdespise. Ambia mwenzako madharau. Kando na kutukana, sema madharau. Na anapenda madharau. Watu washaisalimiwa kwa kosa kusalimiwa, ukasikia ndio unasikia vizuri. Mtu anakuja amekusalimia, wewe umetayarisha mkono anakuruka. Unajaribu mpaka kumfuatisha hivi mkono, labda anaenda. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba the terminator despised and cursed David by his gods. Sasa nataka unielewe hapa dakika mbili, tukimbie kwa haraka. Maandiko yanasema ya kwamba something after David was cursed, yale maneno yalipoachiliwa kwa Daudi, zile curse zilipoachiliwa kwa Daudi. Maana what is a curse? A curse ni maneno ambayo inakukorogaga ama inaachiliwa na mtu ambaye ako na hasira, anaachilia maneno kwako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ameiachilia na hasira, anaachilia maneno yenye anajua ya kwamba itakudhoofisha. That's why vita za kitambo zilipiganwa kwa maneno. Wanapigana na maneno, unasema na mimi nasema. Wacha ile yetu tulikuwa nasemaga weka mate hapa hivi. Hapana. Atikonga hapa. Mnarushiana maneno mpaka zenye itakuivisha. Amen. So Daudi aliposikia ile kudespisiwa, nadhani Paulo ndiye aliambia nani, ni Timothy ama ni nani alikuwa anaambiwa ya kwamba usiwache watu wa kudharau. Let them not despise you. Let them not despise your youth. Bwana asifiwe. So Daudi alipokuwa despised na akakuwa cursed, wakati alikuwa anaondoka kuenda mahali pale, naona akijiambia maneno haya, something triggered him ndani ya spirit yake, na naona kuna kitu alikuwa akikumbuka. For he had come on his way. David had come on his David alianza kukumbuka how far he had come on his way to the top, to his higher dimension for God. Yaani Daudi alianza kukumbuka mambo haya wakati alikuwa anakuwa despised, wakati alikuwa anakuwa cursed, ndani yake alikuwa anakuwa triggered. Anasikia kuna kitu inakuwa triggered, kitu inamwambia kwamba I'm not supposed to be despised. Kitu ilikuwa inamwambia kwamba mimi sio wa kutukanwa. Sijua mumeshaikuwa hata labda ni, hata kama una pesa lakini unasikia huwezi penda mtu akwambia ati hauna. Maana kulingana na wewe unasikia uko nayo. Abraham knew he was now the father of many children hata wakati he had none. Baada ya yeye kupokea neno la Bwana alikuwa ameshajua now, even though sijaona mtoto lakini I have been declared a father of many nations. Kwa hivyo haungemnyamazisha mkiongea kuhusu ya watoto. Alikuwa anasikia akae na hao, maana anasikia anakuwa na watoto. Bwana asifiwe. So David anasikia kwamba kile niko nacho sistahili kudharauliwa. Kile na kile niko nacho sistahili, mimi sio wa tabia ya kutukanwa. Daudi alikuwa akifikiria umbali ambao ametoka na Bwana. Daudi alikuwa akifikiria process ambaye ameipitia. Siku moja kuliandaliwa karamu ya Daudi kukuja ya karamu inaletwa kwao. Samueli amekuja kwao, maana Bwana anatafuta mtu. Lakini kwa sababu Daudi hakukuwa kwa hesabu hata ya ndugu zake na watoto wao. The Bible says even the father forgot. Mpaka anakumbushwa na Samueli kuna mtoto mwingine. Maana mafuta imekataa. Inataka yule ambaye hajulikanagi ni yeye, lakini ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. So David alikuwa anakutana na watu wakienda sherehe kwao. Mumeenda wapi? Anawaambia kwani una habari? Si kwani kuna sherehe leo hata nabii anakuja. Haya. Ana habari. So wakati David analaaniwa na huyu jamaa, wakati anaingia kwa uwanja wa vita, kuna vitu zina ring kutoka ndani yake. Kuna vitu zinakuwa triggered. Anaanza kuona umbali ambao ametoka, akisukuma, akipress on kuingia mahali. Maana we are pressing on. Bwana asifiwe. Kuna viwango umeendelea kutamani, na unaweza kumbuka mara nyingi vile unakutaga umezuilika, mara mingi vile unakutaga umekuwa delayed, mara mingi vile unakutaga ya kwamba Haujui ni vita vigani hivi vimekuzuia. Unapigana vita vya kutoa dhabihu, unapigana vita vya kujipeana kwa maombi, unapigana vita vya kujiingia katika utakaso na toba, lakini unakuta bado ni kana kwamba hii milango imefunguka. Sasa Daudi mambo ilikuwa inaendelea kumfungukia. At least amepakwa mafuta kwa neema ya Bwana katikati ya ndugu zake wale ambao hata hakutambulika alikuwako. Jambo la pili, he was despised by his brothers. Kwa hivyo wakati Goliath anakuja kumdespise, naona Daudi akijiambia ndani yake, it cannot repeat again. Ah, hukunielewa. Naona Daudi kuna kitu inamwa. Have you ever met or shared with a person amewahi pitia rejection? Anakwambia mimi nikiona rejection nasikia kuitorokea. Because hakuna kitu kibaya kama ukuwe despised alafu ufuatishiwe sasa na rejection. Maana tukikudharau tutakureject. Bwana asifiwe. So Daudi amewahi dharauliwa, maana hata ndugu zake ndiye apite hiyo kakiwango. Alikuwa ameingia vizuri kuwasalimia, akamwambia kwamba sasa wewe na hiki mbele yako nini? Umeacha nani zile kondoo? Akasema my God. Hata waezi niuliza kwanza kama nimewaletea chakula, mimi nimekuja juu yao. By the way, nimekuja kuwaletea chakula. Lakini hawakuona. Andiko linasema walimwambia na tunajuaga moyo wako ni mchafu. Kwa hivyo Daudi amepitia viwango, lakini maandiko yanasema ya kwamba akawacha hao, akaenda kwa hao wengine. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliwacha hao, akaona nyinyi hamupati point yangu, akaenda kwa hao wengine. Mtu akipigana na huyu Goliathi, akimwangusha atafanyiwa nini? Akaenda kwa mwingine, na mtu akipiga huyu mtu atafanyiwa nini? Kwa hivyo alikuwa amepitia hali ya kuwa despised. And then now Goliath, maana yeye amejaa roho ya kudespise, akamdespise. Daudi alikuwa anajiambia it cannot repeat again. Who do you think you are? Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, tunapoendelea kumalizia, alipofika kwa Sauli, ndio uone, mimi nataka uone two stages unakuwa umepitia. Alipofika kwa Sauli, maana alikuwa ameendelea kuongea maneno isiyo ya kawaida. That's why don't be silent. Katikati ya hiyo mambo yote yenye Daudi anaendelea kupenyeza, anahakikisha ameongea. Na akiongea haongei kama wale wengine. Kwa hivyo Daudi anaendelea kujipenyeza, maana aliuliza ndugu yake, kwani nimefanya nini? Si kuna sababu? Hey! Hata kwa hii season kuna sababu. Kwani nimefanya nini? Si kuna sababu? Na akaendelea kusonga mbele. Na hakubadilisha maneno, akaonga, akajua kwa hii kambi watu wanaongea uoga, wanaongea kutetemeka, wanaogopa Terminator. Lakini yeye alikuwa anasema hii mtu nitamaliza. Maandiko yanasema wakachukua maneno aliyoyaongea wakayapeleka kwa meza ya mfalme Saul. Pap ikaingia kwa next level. Sauli kusikiza hii maneno, anasemaga hili, the words were rehearsed to Saul the king. Wakaisema, Saul akaisikiza, hiyo maneno itoshi, nataka huyo jamaa aitwe. And then the man that had never visited State House, he arrived. Hey, glory to God. Nimekuja kusema ya kwamba, that's why nimekuambia kwamba a time has come, ya kwamba kuna mambo itakufungukia. Labda jamaa mandugu zake ni majeshi, lakini kuna mahali haingiagi kwa jeshi ya kuingiwagu hivi hivi. Hata yeye ni neema ilikuwa inamsaidiaga. Alifika hapo. Lakini sasa akapata nafasi ya kuingia kwa meza ya mfalme. Na kwa nini anaingia? Ni maneno ya kinywa chake ilichukuliwa. Wakamwambia somebody has arrived kwa kambi yetu. What a day. Hatuelewi huyu mtu, ile mambo anaongea. You need to hear him by yourself. So the king said, bring him. Daudi kakaingia kwa State House. Kalipoingia huko kakajua hata hapa sibadilishi maneno. Unajua sisi unajua unaingiaga mahali mpaka maneno inakuishia, unapunguza ati tumeingia kwa level. Yeye alisema nimeingia na level ya kingdom. Akasema na kusikue na mtu atakufa moyo hapa. Kusikue na mtu atakata tamaa, na anaambia the king. Hey. Baadaye akamwambia kwamba I'm ready to go and fight. Remember Jesus would say, and then mkaihubiri injili. Go ye. Kwa hivyo Daudi akaambia mfalme, nitaenda mimi, nitaenda kupigana na huyu mtu. And then jambo lingine likaingia, mfalme akamwambia you are not able. Ambia mwenzako ka process.
That's why unakutaka saa zingine umeendaenda, mtu wa Mungu anakuambia kwamba uliza boli. Akaambiwa you are not able. Alipoambiwa you are not able, akasema hapana, akachomoa kile ambacho kinatakikana, akachomoa testimony. It was like a David. Nataka turudi hapa. Wachana na hii yenye nilikuwa nasema. Maana alipofika kwa Sauli akashushwa moyo. Lakini it was like David said to himself this, sisi hatutukanagwi, we cannot be cursed. Alikuwa anajiambia sisi kulingana na mandugu zangu na madada zangu na kule ambako mimi ninaishi, kwetu hatutukanagwi, kwetu hatufanyiwagwi hii madharau, hainaga uwezo juu yetu. And then maandiko yanasema ya kwamba it was like David said to himself, I had showed up just when you defied the army of the Lord. Sasa imekuwa ni mimi. Niliingia nikapata ukitukana Israeli. Sasa naona umenichukulia, imekuwa ni mimi. Nimekuja kusema kila madharau, kila dhihaka ambao ulikuwa umefanyiwa imekuja kufika mwisho in Jesus name. Na tumesema kukuwa taunted, hizo dhihaka ni kujaribu, it is to try to make somebody angry or upset by saying unkind things about them. Kukuwa taunted ni kukuwa laughing at their failures, how they have failed. Ni kukuwa insulted or unkind remark that is intended to make somebody angry or upset. Tulikuwa tunakutanaga na mama mwingine alikuwa jirani wetu, maana tulikuwa tunaishi hospitali, hakuwa na maneno mazuri, ange ku encourage. So tumetoka Geshagi, wewe una expect mtu akitoka Geshagi kuna mambo gani mzuri kwa huko? Tumelima mafuti, eh? Umelima at least sasa ndio tunatokea town Nakuru, maana kwetu ni Njoro. Sasa hata ile kamwili hata mtu wa Geshagi si unajua tu wewe. Sasa tumeingia at least tumefurahia tumekuja town, na yeye alikuwa next mlango yetu. Sasa kusema alikuwa mkabila gani alikuwa na alikuwa na shout. Hata afadhali useme kitu, sijui ya watu wa kusema kitu mbaya ndio wanashautiki kuliko wanasema mzuri. Alikuwa atuambia, "He, kwanza mimi kwa nitaka munene, munene. Umekonda." He, uko unajiangalia unasema mpaka nakuuliza kwani ulikuwa mgonjwa? Bwana asifiwe. Thank God ndio sisi hawa. Namalizia na kusema hivi. David akawa akijiambia, today it shall be known in Israel that sisi hatutukanagwi. Akawa akijiambia, I have arrived. David thought to himself that I will prove the enemy wrong today. Akawa akijiambia, as a children of God we cannot be cursed. David understood. Kuna kitu Daudi alielewa ya kwamba Balaam aliitwa siku moja, maana watu wa wana wa Israeli walipoonekana, maandiko yanasema mfalme akawaangalia hivi, akaona hawa siwezani na wao, wacha niwatafutie mtu anaitwa Balaam akuja anilaanie. Lakini Bwana akasema hao watu nimewabariki. Hey, glory to God. That's why today I just believe with all my heart ya kwamba I'm blessed. David wanted to turn. Hii inanifurahishaga sana. Daudi alikuwa anajiambia kwamba nataka kubadilisha mioyo ya watu hawa wa Israeli kupitia maarifa ya Mungu ama the knowledge of God, ya kwamba sisi tunakuaga tuko na kusudi na hatuwezi dharauliwa na hatuwezi kutukanwa just hivi hivi. Hakuna kitu nafurahishaga Mungu kama akisikia kwamba nafsi zitabadilika zielekezwe kwake. So Daudi ameingia mahali ambapo watu wamechanganikiwa, mambo imekuwa mzito, lakini David anasema ya kwamba leo, as long as I have arrived today, na nikijisikiza vile najisikiza, kuna moyo utageukia Mungu, mioyo ya Israeli itageukia Mungu leo. That's why alijibizana yeye akamwambia, you come to me with swords na javelin, but I come to you in the name of the Lord. And today nitapeana kichwa chako hata wewe kwa ndege wa angani, na itajulikana ya kwamba Mungu hashindaniagi watu kwa sababu ya upanga. And I believe Mungu aliita kamiti huko mbinguni, akaita akafanya kamati ya haraka haraka. Gabriel uko wapi? Unajua Gabriel naye ni wa hiyo mambo, messenger. Akina wale wapi, mko wapi? Akasema there, kwani hamuoni kenye kinaendelea huko? Daudi anapambana na amesema anakuja kwa jina letu. What are you waiting? Daudi amesema I'm coming to you Goliath the Terminator in the name of the Lord. Ya kwamba sio kwa mkuki, sio kwa upanga, sio wakati najisikiza niko na pesa kwa mfuko. He is coming in the name of the Lord.
Akaambia watu wa huko juu, jipangeni haraka haraka. Daudi kwanza amesema, nadhani aliwaambia, mmesikia kitu nyinyi? Daudi amesema atakata kichwa ya mtu na hana upanga. Shughulikieni mpaka hiyo kichwa ikatwe, ndio maneno ya Daudi itimie. That is how faith works. Mbingu inasemaga ati amesema aje? Inasema hiyo ni lugha ya mbinguni. Because the language, the heavenly language ni language ya faith. So waliangalia wakaambiana, Daudi amesema nini? Ati ameambia huyo Goliath nitakukata kichwa. Hey! Mbingu wakapigana high five. Wakasema that man is a man of faith. Maana hana upanga mikononi na amesema nitakata mtu kichwa. Wewe sema leo kenye unataka kufanya itafanyika. Bwana asifiwe. Lakini utakai kujipima na vitu zingine. Huyu mtumishi wa Mungu ile mambo ananionyeshaga. Na muangalie hivi nasema, naeka tick nasema ni kweli. Hii ni mambo. Kwanza alisemaga yeye atakai kujua siku hizi. Anasemaga mimi ni wa currency ya faith. Tunaendaga hata kwa maduka na nini, nasema Mungu nihurumie tu sasa hapa. Ajui ama niko naye ama sina. Yaani najifunzaga mambo mingi, naendelea kuingia. Hey, glory. Amen. Sasa mbingu wanaulizana ya kwamba yaani ungetuona tukikuja hapa, nitoe testimony kidogo. Ungetuona watu wenye wanakuja na tunajua tuko na mission, tunakuja Emali. And then last Sunday tulikuwa na fundraising. Tulikuwa na fundraising kwetu Sunday. Tunataka kujenga sasa nyumba ya watoto tuwaongezea, maana wamekuwa wengi. Na tulipoongeleshana usiku tutatoa nini tu. Ile pesa tulikuwa nayo yote, hata vile mtu anasemaga at least tujibakishia haka, tuko na mission tunaenda Emali. Na plus tutakula nini? Sasa mimi sijui hiyo mambo, sijui wewe. Sisi tukachukua pesa, tukajipanga. Kesho yake ungetuona huu. Sasa hizo ndo tukakuta watu wengine sijui mara wanasikia kutoa, wasikie kutoa, tunashindwa kwani watu wasikie kutoa na vile sisi tunasikia kutoa. Ushaona hiyo kitu? Ni fundraising, watu ni kama wako hivi mudi mudi. Sisi tunasema hii mambo, sisi tumekuja kutoa, tukatoa. Sasa tumeshatoa, tukarudi nyumbani tukalala usiku, ndio tunaanza kuulizana asubuhi, uko na kitu tununue sukari. Wewe ukikuwa hapo tutaanza kusema watu ni kama wako na ujinga. That's why language yetu haiwezi pelekana na ya wale wa nje. Maana language ya watu wa faith sio kama ya wale wengine. Wale wengine wanajuaga ya kwamba ni wanaambia mtu jipa. Na hata sisi ni kujipanga tulijipanga. We knew tukienda kwa Bwana sio kupoteza. Bwana asifiwe. Mpaka tukaanza kuulizana na Emali tunaenda na imefika sasa kutakuwaje? Na tukatulia. Hata tunapanda gari bado hajaniuliza na ulipata fare. Na tuko kwa gari. Bwana asifiwe. Tuko kwa gari hajaniuliza mali na alijua tulitoa tuna wewe. Ambia mwenzako hii safari. So mbingu ikafanya haraka ikasema Daudi amesema anakata kichwa na ujue tunaona ako na mawe, mjue vile mtafanya. Kenye tunataka ni a good ending. Yaani ikimalizia mbingu ikasema mfanye vile Daudi amesema. Tunataka tuone hiyo kichwa chini. Hivyo ndio ilifanyika my friend. Na baadaye napenda David uende usome, sitakusomea hapo. Baadaye David aliona hata hiyo kichwa sitawacha, maana alijua nimeikata by faith. Hakuiwacha penye aliikatia, aliikata akaiweka mzuri, akaingia nayo kwa king. Najaribu kujiuliza huyu mtu ni nomo, kichwa ya mtu amebeba, aliingia nayo kwa king. Akasema sitaki story mingi, mkitaka kujua mambo mingi mnaangalia testimony. So kila mtu alikuwa anakuja anasema nimeona Goliath ni yeye. Ni hiki, hiki mtu ni hiki. Let me tell you, we will carry real testimonies after now. Tunakataa testimonies za kibandia. Mpaka unajaribu kuitunga hiyo testimony na ndani yako unajua sio ukweli, haingiani. After now, after these days yenye tutakuwa hapa, utachomoka na real testimony in Jesus mighty name. Yaani utakuwa ukipewa tu mambo mingi, wanakuangalia ama wanaangalia hivyo wanasema na ni kweli testimony ni real. Mimi nataka nimalizie hapo. Maana si tuko mpaka na siku ya kesha kesho. So nataka kusema hivi. Wewe umebarikiwa, you cannot be cursed.
Wewe ni wale ambao umeletwa kwa familia ya Mungu. Ephesians inasema ya kwamba we are of the family of God, we are not foreigners. Tumeletwa katika familia ya Mungu. Sisi sio hivyo watu wanafikiria. Daudi, Joseph aliwaambia, no pit or prison could stop this purpose of God. We are a purpose. Hebu andika hii. We can't be cast, for we are the purpose of God in action. Hey, glory. We are the purpose of God in action. We are the purpose of God. Sisi ndiyo kusudi la Bwana kazini. Sisi ndiyo madhihirisho ya kusudi la Bwana kazini. Ukitaka kuona makusudi ya Bwana, ni sisi ndiyo makusudi ya Bwana kazini. We are loaded kwa hiyo makusudi. Joseph anawaambia kwamba hakuna pit or prison ingenisimamisha hii kusudi ya Mungu juu yangu. Anawaambia, God sent me before you to save you and many lives and souls. Lakini you were veiled, mlifunikwa, hamungeona hii. Akawaambia namsamehea, akaambia mandugu zake nawasamehe. Akawakumbusha, akawaambia nyinyi, na nimemaliza. Akawaambia nyinyi ndio mlidanganya mpaka baba yangu, wacha hata mimi mwenyewe kunipangia kuniua. Huyo ni Joseph. Anaambia, anajikumbusha hata kama hawatajii. Anawaangalia anasema, Nyinyi mpaka mlipanga mpango mkaanza kuua baba yangu slowly, killing me. Unajua, nani nakumbukaga kuna wimbo ilikuwa tunaimbiwa kitambo, hiyo ulimwengu unafikiria ni mzuri sana mpaka unalala hata karibu ulie machozi. Killing me softly. Yaani unauliwa pole pole. Nyie mkupata hiyo wimbo? Wimbo ilikuwa ina watu walikuwa wanasema ati ni blues song. Yaani unasikia, unajua sasa hiyo ulimwengu hawajui worship. Sasa hiyo ndio walikuwa wanasikia ndio ni kama worship ina killing me na inachezwa pole pole, killing me softly. Sasa hakuwa anajua nini anakubali muue pole pole. Sasa Joseph anakumbuka akiangalia ndugu zake anasema, nyinyi mkijua ile ripoti mlipeleka yangu ati mimi nimekulwa na wanyama. Maandiko yanasemaga, that is Genesis nadhani 45. Inasemaga ukimalizia hapo mwisho kwamba baba yake 37, baba yake alianza kuomboleza mpaka akasema mimi nitaingia kwa kaburi kwa huzuni. Yeye akajisemea kwa maneno yake. Wakajaribu kumfariji, akalilia Joseph. Akasema mtoto wangu amekulwa na mnyama, yeye mimi nitaingia kwa kaburi kwa huzuni, nakataa kuingia kaburi kwa huzuni in Jesus name. Kwa hivyo baba yake alikuweko, lakini a man that was dying slowly. A man that was dying slowly. Maana alisema nitaingia kaburini kwa huzuni. Kwa hivyo huzuni ikaanzana na yeye siku hiyo until wakati Joseph anatokea. Kwa hivyo Joseph anawaambia pit hazingesimamisha kusudi la Bwana juu yangu. Nimedhihirishwa kwa majira kama haya kwa kizazi changu, nilete wokovu kwa nafsi nyingi. Sio hata nyinyi mlinifanyia hivyo, mlinifanyia madharau ni kweli, mkanifanyia kile lakini Bwana alinitangulisha ili niokoe nafsi nyingi. That's why na declare you have a mandate. That's why na declare wewe sio bure. That's why na declare kwamba hata kwa hiyo plot usijiangalie. Jiangaliaga hivi kwa hiyo plot, wakati unafanya hivi unasema, hey, kwa muhonokia nitawaokoa. Bwana asifiwe. Unajiongelesha kwa hiyo plot ukiamuka penye unakaa. Bwana asifiwe. Unajiambia watu, sasa unajirogora hivi, unajua sasa ukiamuka asubuhi umechoka. Unasema nitawaokoa mimi. Hey, nitawaokoa. Tumalizie na Genesis, not Genesis, Deuteronomy 33:5 na nimemaliza. Deuteronomy 33:5. Deuteronomy 33:5. Enda verse 6. Yes, tuanzie sasa verse 5. And when he was king in Jeshurun, nyingine anasemaga when the leaders of the people were gathered, all the tribes of Israel together, all the tribes of Israel together. Verse 6. Musa akatangaza akasema, let Reuben live and not die, nor let his men be few. Nimekuja kutangaza tunapoenda kumalizia Ya kwamba you are not just a nobody. Bwana asifiwe. Tumetangulia tukasema wakati Yesu aliingia walianza kuulizana, who is this man? Wakati Daudi anaondoka kwenda kwa vita, maana bado Saul ni kana kwamba hakuwa amemwamini, hakuwa amejua aka kijana kanaweza fanya kitu kama kamekuja na vitu gani. So maandiko yanasema he observed him. Na akaona aka mtu mpaka akakaambia basi Mungu akuwe na wewe. Juu aliona kamekataa mavazi yangu. Nadhani Saul alikuwa anajiambia zile mkuki zitaingia, nitaona moyo ikipasukia pande hii. Juu ile javelin ilikuwa imebebwa uzito yake hata hapa mbele, nadhani niitoke tu na moyo hivi. Unaelewa? So Saul akakaa ajionee hii kizungumuti na mambo yenye sielewi ni gani. Hakuwa anajua it was the day of manifestation. Bwana asifiwe. Watu wajai kuambia ama wanakuangalia mbali, wacha tumuone. Tutaona. Tunakuangalia. Wengine dunia saizi inaambiaga mtu hii. Hiyo inakuambia kitu, tunakucheck my friend. Hii kimbele mbele yako tuna ukichukua microphone hapa mbele uanze kusema, hallelujah. Tunakucheck. Tunakucheck. Kipiga drum set kama my sister pale, kama tunakuona, tunakuonea mbali. Ukianza kuosha kanisa. Tulioshaga hata wewe tuna. Bwana asifiwe. So alipokuwa akimuobserve, akaona akamutu akarudi nyuma, aka kamutu nika forward ever, backward never, forward. Ai, ako style ya what? Na amekataa. Nadhani alikuwa anaangalia mavazi yake na anaangalia mwili kavu. Hehe, asema my friend, wewe kile kitatokea tunaandaa mazishi yako anytime from now. We are not going anywhere. Anasema we are not going anywhere. Imependeza Bwana kutupanda majira. Do you know this man? Kakijana ambao kakuwa na jina, kakijana ambaye kalikuwa kanakaa kakai, kameanza sasa kuuliziwa mpaka na mfalme. Do you know this man? Ameanza kupata trust. Ameanza kuona something is about to happen. Maana maandiko yanasema mpaka Daudi ndiye alikimbia mbele, hakuongojea adui amkute, alikimbia. Nimekuja kusema show up yourself and prove your enemy wrong. Mentality yenye Daudi alikuwa nayo ilikuwa inasema we are well able. Hii ndio ilibebwa na akina Joshua. Wakiwa na Caleb, they operated with a different spirit. Wakasema we are well able. Wakati adui wao walikuwa wanasema, ama ndugu zake walikuwa wanasema kama we are not well able. Daudi alikuwa na hiyo mentality. 1 John chapter 4 verse 4 inasema ya kwamba we are of God, little children. Hey, glory. We are of God. We are not just a nobody. Familia yetu inaweza kosa jina, lakini we are of God. We did not just appear. John inasemaga ya kwamba we are born of God. In the beginning there was the Word, the Word was with God, and the Word was God. The Word then became flesh. Alafu inaongelea huko chini ya kwamba we are not born of the will of any man. We are born of God. We are born of the word of God. Daudi alikuwa anajua ya kwamba ni mimi nimezaliwa na neno. Alikuwa anajua niko na hii ability. Alikuwa anajua ya kwamba I'm well able. Maandiko yanasemaga we are made to be able ministers. Hiyo ndio mambo yenye tunachukuaga tunaingia nayo. Hiyo ndio mambo yenye tunaombaga nayo sasa, pastor. Sasa tuendagi kubembeleza Mungu. Mungu, tunakuomba tu tukumbuke na utusaidie. Alikuwa anajua kwamba we pray by the truth. Akasema ya kwamba we are well able. Watu wanaona mtu analisha kondoo, but I'm well able. It is in this ability I killed the lion. Ni kwa huu uwezo niliua ndubu. I'm well able. Napendaga hiyo. Inasema you, ambia mwenzako you, usinipointie mtu tumalize. Mwambie you. Alafu sasa fanya hivi ujiambie me. Because sometimes tunapenda kuongea kuhusu you na hatupendai kusema kuhusu me. Ukishajua inasema kuhusu wewe, Sasa ukienda kuomba utaenda kusema kuhusu you, utaenda kusema I am of God. Pastor Munene, I am of God and have overcome them. No matter what they prepared, what they planned, I am of God and have overcome them. Translation nyingine inasema and you have already overcome them. Kwa hivyo Daudi ameingia na mentality ya victor. Amejua ya kwamba leo ni ushindi, nothing but ushindi. Sasa tusimame kwa miguu yetu. Hii ndio vitu yenye ilibadilisha watu mentality. Imagine watu kama akina Philip, kunaambiwa kuchaguliwa siku moja na akina Paul, wanasema hii mambo watu wanapiga kelele ya chakula, ati sijui wajane wetu wajafikiwa na chakula. Watumishi wa Mungu wakasema hatuwezi endelea na hii mambo na tutaweza sisi. Thank you. Sisi hatutaweza mambo ya kugawa chakula, maana tuko na mandate ya neno na tuko na mandate ya kufanya maombi. Chagueni watu katikati yenu ambao watakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wafanye hiyo kazi, kazi ya madikon. Yenye inaweza kaa kama ni kazi ya chini, watu wakisikia kazi ya kuserve tables, hata mtu mwingine anaweza kataa. Yaani umeniangalia tu hivi, mimi nichukue vyombo napeleka, naangalia wajane ama wamepewa chakula, you know vitu hiyo funny funny. Lakini wakaipokea bila manunguniko. Wakasema na ni kweli nyinyi watumishi wa Mungu. Unajua mara mingi tunapiganiaga hii mic. Kumbe wako hey, glory. Wakaambiana ni sawa, nyinyi ombeni venye mmesema na neno. Sisi wacha tuingie huko. Philip na mtu anaitwa Stephen, they refused to be the same. Maana maandiko yanasema, maana kila huduma, hata kama ni kufagia church, naonaga bishop ama wachungaji wetu wanatuitaga hapa mbele, wanakucommission. Sisi tunaamini ile iko na nguvu sana, ni umewekelewa mkono ukuwe mchungaji, ukuwe financial guru. Wewe utakuwa ukitupatiaga mamilioni. Naona Mungu atatuma atuso. Waliekelewa mikono, wakaserve tables, wakainamisha vichwa, wakakuwa commission. Wakabarikiwa. Lakini naona Stephen alikuwa anajiambia ndani yake wakiwa na Philip, huhu, something has entered into me. Walikuwa wanajua hii ni kupachikwa. Waliporudi huko, maandiko yanasema ya kwamba Stephen akaanza, watu wakaanza kuargue na yeye mambo mingi. Maandiko yanasema they were not able because of the spirit he was speaking through. Yaani wakakuta ile mambo anaongea kupitia huyo roho, hawangeweza kumshinda. Hekima ikawa juu yake. Akasimama mbele ya wakuu. Maandiko yanasemaga mpaka wakamwangalia wakiwa wamekuja kumshtaki. Kitu ya kwanza walipomwangalia wakaona uso wake unang'aa kama malaika. Glory! Ukiwa umejaa uzuri wa neno la Mungu, inaanza kukufanya, inaanza kukubadilisha, transformation. Hatukuonagi ukiwa wa kawaida. Wakaangalia wakaona mtu anang'aa kama malaika. Akawapatia mistari, akaharibu mipango. Kawaambia nyinyi msiotahiriwa. Akaacha ameweka misingi tunakumbukaga mpaka wa leo hii ya Stefano. Yesu akamuona akamsimamia. Akasema haujaishi maisha marefu sana, but you have fulfilled your mandate. Yesu akamsimamia, mpokee. Hao ndio watu wenye Mungu anaandaa na watai. Huyu mwingine kulikuwa na Stephen na Philip. Philip naye mpaka malaika anamwangalia hivi, anaona the eunuch. Anaona huyu mtu anapenda Mungu, ametoka kuabudu Yerusalemu, anasoma maandiko kitabu cha Isaia, haelewi, akagundua there is another man called Philip ambaye pia hakudharau kazi ya meza. Alijiposition akajua I'm not a nobody. Mtakuwa mkiniona nikipangusa meza, nikiosha church, nikifanya, but wait. Mungu akamtokea akamwambia kupitia malaika, inuka utakutana na jamaa. Akaenda akakuta jamaa, akamhubiria. Ethiopian treasurer akaokoka, akasema nini inaweza zuia nibatizwe? Akabatizwa. Mpaka Mungu akasema ya kwamba wacha nikulipie fare. Akachukua Philip akamlipia fare, akaenda na roho. Wenda usome mzuri. Na anataka kulipiwa fare aende. Yaani ilifurahisha Mungu mpaka akasema, nadhani waliambiana mbinguni kama ni saa hizi tunapatianaga labda token, si ndio? Sasa akaangalia hapa tufanye aje na Philip umetufurahisha. Wewe ni mtu wa kupangusa mesa na juzi hata ulimwagikiwa na masupu zikakataa kung'ara kwa nguo, ulipigiwa kelele ukalaaniwa na wamama wajane, maana kwa chakula utatukanwa.
Lakini bado umefanya hii kazi mpaka kumepatikana yuna kameokoka na akabatizwa. Wacha tukulipie fare. Roho wa Bwana mchukue. Maandiko yanasema akachukuliwa aka glory. Hata mimi Mungu atanilipia fare. Si mtu ajiambie mambo mazuri. Amen. Mungu hata mimi nilipiwe. Yes. So nataka kumalizia kusema aje? You are not a nothing. We sio nobody, we sio nothing. You are moving. Kuna mambo umepigana nazo hadi hapo umefika. Pastor Mary, karibu tuongoze maombi dakika 5.
Haleluya. Kwa dakika moja jiombee. Wewe ndio unajua mahali ambapo uko. Mwambie Bwana, kuanzia leo nifanyie, niundie muujiza. Wacha kuwe na muujiza ambao utazalika katika maisha yangu, ya kwamba watu wataona na kusema hiki ni kidole cha Bwana kimekuwa juu ya dada huyu, hiki ni kidole cha Bwana kimekuwa juu ya ndugu huyu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu twajikabidhi mikononi mwako adhuhuri ya leo. Sisi ni kazi ya mikono yako Jehova. Tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba Bwana unatujua vyema, unajua jamii zetu, unajua hali zetu Bwana, unajua kazi ya mikono yetu vile ilivyo, unaelewa maisha yetu vizuri Bwana. Tumekuja tunasongelea kiti chako cha enzi ya kwamba Bwana ukatukumbukie kwenye uzuri wako. Tanda juu ya maisha ya jamii zetu. Kumbuka Bwana maisha yetu, kumbuka jamii zetu, kumbuka biashara zetu Bwana. Tunakuhitaji, tunakuhitaji kwa maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu. Bwana, tunafungua mioyo yetu, tunafungua mawazo yetu Bwana, na ili ukaweze kuchukua usukani katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Bwana haukutuleta kwenye nyumba hii hivi bure ya adhuhuri ya leo, ulituleta kwa sababu uko na kusudi na maisha yetu. Tunajitoa kwako Bwana, ya kwamba makusudi na mapenzi yako yatimie juu ya maisha yetu, yatimie juu ya jamii zetu, yatimie juu ya kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Twalilia kuongezeka, twalilia kupanuliwa, twalilia Bwana ukatuinulie viwango katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wewe ndiye huinua kwenye nyanja za juu. Naomba siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba utatuinua to our higher places, O God. You will lift our families, O God, to our higher places, my Father. You will lift the work of our hands to our higher places, O God Almighty. This is our desire this afternoon, ya kwamba Bwana ukaweze kutuinua katika jina la Yesu. Nazo sifa na utukufu na heshima zitakurudia, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Situweke mikono yetu pamoja kwa sababu ya neno la Bwana adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Nataka kumkaribisha Pastor Kathy aweze kutumalizia in Jesus name. Mpigie makofi anapokuja